Osha mkono, usije ukajuta. Enda kwenye msiba mmoja, jamaa mmoja akapunjwa akatamka maneno magumu mno. Sasa na alikuwa nyuma yangu, sisi ndio tulikuwa wafiwa. Bahati nzuri au mbaya, mimi ndio nilikuwa wa mwisho kwa wafiwa kuchukua chakula, alafu wanaanza wale other members. Jamaa inaonekana wafiwa tulikuwa tunapendelewa kwenye nyama. Kama sikosei tulikuwa tunawekewa mbili mbili au tatu. Kwake zikapelea. Alinungunika sana. Ukiona mpaka leo nakumbuka, akamwambia bwana niongezee bwana. Akasema bado mstari huoni. Mbona wale wa mbele umewawekea nyingi? We niwekee bwana, we si fulani kabisa tunajuana. Mpakuaji akakaza kama mnavyowajua. Alipokaza sana yule jamaa akafoka akasema sawa tu, hata na sisi tutafiwa. Sasa hayo kama umepunjwa bana, usirudi na hiyo hasira, sije ukatamka maneno magumu. Haya. Jioni ya leo natamani tuingie katika maombi kwa mtizamo fulani. Kuna kitu fulani huwa napenda tujifunze, ila kwa sababu muda wetu pia sio rafiki, ninaona tuweze kupata tu kitu kingine kitakachotuongoza kwa maombi ya leo, na Mungu atakapotusaidia wakati huo ukifika, basi tutajifunza. Yeah. Lugha hii ya maombi imetumika mno na kuna lugha nyingi sana ambazo zimetajwa zikifungamanishwa au kuunganishwa na maombi. Sasa na maombi ya kufunguliwa, maombi ya nini na aina zingine za maombi ambazo tunazifahamu. Sasa nilijaribu kugusa kitu fulani mchana, habari ya ufalme wa Mungu. Niwaambie ukweli, tukiwa serious kabisa, ikiwa hatutawekeza muda wa kujifunza habari ya ufalme, tutapoteza muda mwingi tukidhani tuko vizuri, ila ni Wakristo wakata tamaa. Tunajiandaa kuwa Wakristo wakata tamaa. Kwa nini? Kwa sababu na tumepewa ahadi nyingi, na sisi wahubiri tumewapa ahadi nyingi, tumewapa mahakikisho mengi tangu mlipobatizwa mpaka leo, na tunathubutu kuwaambia maombi ni ufunguo, na ndivyo ilivyo imeandikwa katika kitabu cha Njia Salama. Lakini kama hatutajikita kujifunza na kutafuta ukweli kwa habari ya ufalme kuhusu maombi, tutapiga kwata kwenye Ukristo, na saa itafika tutafia jangwani, au tutakuwa tunajiandaa kupotea na kukata tamaa. Sasa niwaombe tu, haitoshi kujifunza hapa, maana vingi vinakuwa ni vya msisimko, na vinaondoka. Ila tukijenga tabia hiyo, Mungu ana vitu vikubwa vya kutufunulia na kutuonyesha. Ila amfunulie nani na amuonyeshe nani? Ndilo swali ambalo Farao analiuliza Misri. Tupate wapi mtu kama mwenye roho wa Mungu ndani? Yaani humu duniani kuna masiri mengi, hasa siri hii ya wokovu pia. Na Mungu anaita maana siri ya utauwa ni kuu. Vinginevyo tutaendelea kuwa watu wa kawaida, ordinary, mpaka pale tutakapoamua kujivua gamba na kuingia katika vina vya Mungu. Sasa nianze kwa kusema vitu vifuatavyo. Moja, hatuwezi tukaanza kujifunza au kuongelea habari ya maombi tusipoanza mwanzo. Ni kanuni ya Kristo. Alipowapata wale wanafunzi wawili wanakwenda Emmaus, akiwa amekufa, amefufuka, wamekata tamaa, maandiko anasema akaanzia Musa hata na manabii wote. Nataka tupate tu kwa uchache kwa habari hii, tuingie kwenye maombi. Sikujengei mtizamo mwingine, ila nataka tu uwe na kiu na shauku ya kutoka hapa kwenda kujifunza zaidi. Maana inaonekana, narudia, inaonekana kuna namna nyingine ya Wakristo kupata majibu yao zaidi ya maombi, kusoma neno na kufanya kazi ya Mungu inavyoonekana. Kwa hiyo hali hii imetufikisha hapo kwamba zaidi ya kusoma neno, zaidi ya kuomba, tuna namna nyingine ya kupata majibu, na huenda tunayapata. Ndiyo maana tunatumia energy kubwa kuwekeza kule, na huku kwenye neno na maombi tunakuwa wiki, dhaifu. Kwa hiyo kuna mahali ambapo huenda hata haupataji au hapasemwi, ila ndipo mahali tumeegemea panapotufanya sasa huku kwenye neno na maombi tuwe wadhaifu. Tafsiri yake kuna mahali tunakopata haya majibu, maana ziko madhabahu mbili tu ambazo ndizo zingine zote zinakuwa extended kutoka hapa, ya Mungu na ya nani? Na ya shetani, ya nuru na ya giza. Kwa hiyo hizi mbili ndizo zinatoa channel za vingine vyovyote. Kwa hiyo ikiwa hauko katika niite nini, mlengo huu, uko katika huu, hakuna mlengo wa katikati. Kwa hiyo kama haujaiva na kujuana, ile ubatizo alioambiwa Nikodemu wa Roho, hauwezi kuwa upande wa katikati, ni lazima uko upande wa pili. Kwa sababu hii hivi, nikitumia lugha hii sijui kama nitakuwa nimewapoteza sana. Mnajua ya kwamba duniani ufalme wa Mungu unasambazwa na kuongezeka kupitia wanadamu. Halo? Tuko pamoja? Na ufalme wa shetani vivyo hivyo. Wote hawa wawili wanamhitaji mwanadamu ili kuafifisha ufalme wa upande mwingine na kuimarisha upande wake. Kwa hiyo kama mali yako, kazi yako, uhai wako, karama zako, chochote ulichonacho hakiimarishi na kusaidia kwa namna ya kibinadamu kwenye ufalme wa Mungu, zinauhafifisha na zinaimarisha wa shetani. Yaani naomba nieleweke katika umsingi. Ikiwa maisha yako ile limekuwa zuri, maisha yako Mtindo wako wa maisha hausapoti, nitumia neno kusapoti, sijui nisemeje. Haueni, maana kusapoti ni changamoto kidogo, na kuwa ni neno lina nani kidogo. Yaani hauendani katika namna ya kutanua ufalme wa Mungu duniani, unatanua wa shetani. Usije ukasema mimi kule siendi. Hamnaga upande wa katikati. Hilo lichukuliwe liko hivyo. Kwa nini? Naenda jambo la pili. Mungu alipoiumba hii dunia, hii dunia yetu ni extended kingdom, ni ufalme ulioongezeka. Aliongeza ufalme, yani kwenye ufalme wake akatengeneza utawala mwingine. Kwa hiyo basi nitatumia mfano ambao wanautumia nikifundisha mambo ya madhabahu. Ni sawa na mwenye nyumba ana eneo akajenga nyumba ya yeye kuishi, akaamua kwa sababu ana uwezo ajenge pembeni pale nyumba ya wapangaji. Si tumeelewana vizuri? Hizi nyumba zote ni mali za nani? Za mmiliki huyu, si ndio? Ila ameamua ajenge nyumba ya wapangaji. Swali, anapokuja mpangaji akapewa funguo akakaa mle, huyu mwenye nyumba anaweza kuingia saa yoyote mle ndani? Si ni nyumba yake? Kwa nini hawezi kuingia saa yoyote na kwa namna yoyote anavyotaka, na wakati nyumba ni ya kwake? Alishapangisha. Lugha nyepesi tunasemaje? Amempa mamlaka mpangaji. Mpangaji ni mmiliki, Ni mtawala wa wakati huo. Tuko pamoja? Sasa Mungu alipoiumba dunia, ndio kama huo mfano niliyoutoa. Wangapi wameelewa? Akawekwa mwanadamu kuwa nani? Mtawala. Nataka nikuchanganye sana sasa hapa. Yaani pointi ninayotaka kuisema hii itakuvuruga. Naomba niiweke kwa namna ya swali. Mtawala wa dunia ni nani? Jibu haraka haraka. Mtawala wa hii dunia ni nani? Ni shetani. Mwingine? Mwanadamu. Mwingine? Ndio. Hamna. Haya. Jamani, mtawala wa hii dunia kulingana na Mwanzo 1 mstari wa 26 na 27 ni mwanadamu. Akasema tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale. Biblia ya Kiingereza imeweka vizuri. And let them have dominion. Let them. Kwa hiyo Mungu ni mmiliki, na ndio dhana ya uwakili inatufundisha hivyo. Sisi ni mawakili, si ndio? Sasa pamoja na hayo, turudi katika dhana ya ufalme. Huko nilikuwa nataka kwenda mbali, nimewachanganya tu bure. Mwanadamu ndiye kiumbe peke yake ambaye alipewa utawala na akapewa ufunguo wa kuruhusu. Yaani Mungu alipoumba aliweka mpaka kulingana na Yohana sura ya 4. Yesu anamwambia yule mama Msamaria, Mungu ni roho. Si ndio? Tunakubaliana? Mungu ni roho, si ndio? Ndio maana hatuwezi kumuona kwa sababu ni roho. Mpaka umebatizwa kwa roho ndipo utaingia huko. Mungu akisaidia siku moja tukazama huko tutafika. Ukisikia batizwe kwa roho ni kubwa. Sasa Mungu ni roho, lakini akaumba ulimwengu physical unaoonekana, na akampa Adamu uwezo.
Akamvisha utukufu na namna ya Adamu kuonana naye. Kabla Adamu hajatenda dhambi, alikuwa na uwezo wa kuonana na Mungu moja kwa moja na wakawasiliana. Alikuwa na uwezo wa kuonana na ulimwengu wa rohoni moja kwa moja bila hivi, yani moja kwa moja alikuwa nao. Ila baada ya dhambi ule uwezo ukaondoka. Kwa hiyo anaupata kwa namna nyingine mwanadamu. Mungu akitusaidia tutaiona mwishoni kama muda utatosha. Sasa nini kilichokuwa kimewekwa mpaka? Mungu alipoumba akaweka mpaka kwamba ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili vitajitegemea. Na yeye mwenyewe akiwa mwaminifu katika hiyo sheria, maandiko yanatuambia katika Mwanzo sura ya 3, alikuwa akiwatembelea wakati wa jioni, wakati wa jua kupunga, na lazima aje kupiga hodi kwa Adamu mmiliki. Hodi, maana amemweka kuwa mtawala. Adamu akikubali ndipo wanaendelea. Ndiyo maana baada ya anguko shetani ndio kasababisha haya mambo, lakini Mungu anapokuja hamfuati shetani. Shetani uko wapi? Kwa nini umemdanganya Adamu? Anaanza kwanza kwa mmiliki. Adamu, Adamu uko wapi? Shetani mwenyewe akitambua hiyo sheria law kwamba hawezi kuingia duniani isipokuwa amepita kwa mmiliki. Ndio maana alipoenda kwenye bustani akaenda kwanza kwa wanadamu, akaongea nao, wakakubaliana, wakampa access, akaingia. This means ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho wanafanya biashara. Kabla ya dhambi walikubaliana, na baada ya dhambi pia kuna namna tunakubaliana, tunafanya biashara. Sikiliza kwa makini. Tunafanyaje biashara? Kwa sababu kanuni hatuingiliani, ni lazima kuwe na kibali. Kibali kikawekwa. Tukijifunza kwenye elimu ya madhabahu, tunajifunza madhabahu ndio ilikuwa port of entrance, ndio ilikuwa sehemu ya maingilio ya ulimwengu wa mwili kuingia ulimwengu wa roho, na ulimwengu wa roho kuingia ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo madhabahu sio haka wala hapa. Tunaelewana sasa? Kiswahili sahihi au Kiingereza chake hapa ni altare, altar. Bado sio altar, ni hapa ni mimbari ambapo Kiingereza chake ni nini? Wanaita wengine sijui nini nini na kadhalika. Ila talking about altar, madhabahu. Madhabahu ni sehemu ambapo ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho wanabadilishana, wanakutana na kubadilishana. Ukisikia Paulo anasema au hamjui miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa nagusa kidogo ili tuelewe jambo fulani tunapoingia katika uwanda wa maombi. Kwa hiyo maombi, tunapokwenda kupiga magoti, maana yake pale tunapopiga magoti physically tunatengeneza entrance ya sisi na ulimwengu usioonekana kubadilishana. Mshirikina ana shida na nguvu za kishirikina, za uchawi, za kutokuonekana, ila hana. Shetani anazo, na shetani anaijua hii sheria ya ulimwengu wa roho na wa mwili haviingiliani, ila anazo. Kwa hiyo anaapili kwa huyu mwenye shida ya nguvu za ushirikina, nipe access ya kuingia kwenye ulimwengu wenu, nitakupa nguvu za kufanya unachotaka, maana ninazo. Kwa hiyo huyu mshirikina anatoa access, anaenda anatengeneza madhabahu, aidha ni kwa mganga wa majini, mganga wa kienyeji, anaenda anafanya richo, anafanya tambiko, anafanya huenda na kafara. Ndipo yule kuhani mganga wa ile madhabahu anatamka maneno sijui yale ya kiruga na nini ya kuita zile roho, zinaleta ile nguvu kwa huyu mtu kwa makubaliano fulani, kwa mabadilishano fulani.
Niletee ng'ombe, niletee mbuzi, niletee hiki. Wanafanya makubaliano, na mengine ni ya damu. Ndio maana wengine mkienda unachanjwa, ni ya ukoo. Walifanya mapatano ili kusudi zile roho ambazo tunaamini roho za mababu, lakini ni roho za mashetani, ziweze kuingiliana katika ulimwengu wenu. Kwa hiyo basi hivyo ndivyo vinavyoingiliana, na sisi ni vile vile, maana shetani anafanya counterfeit ya Mungu, kwamba tunapokuja kwa maombi tuna shida na nini sisi wanadamu? Mungu katika namna yake anahitaji nini kwetu? Anahitaji utukufu, anahitaji kazi yake iende, anahitaji heshima, anahitaji ibada, anahitaji nini? Ili avipate ni lazima sisi tumpe, ili apate access hiyo ya kuja na yeye duniani kusambaza ufalme wake. Inabidi sisi tutengeneze hiyo namna. Kwa hiyo sisi tuna shida gani? Ndio unasikia tuna shida na nini? Tuna shida na uponyaji. Sisi uponyaji hatuna, uwezo wa kuponya anao Mungu. Sisi kazi yetu ni kutengeneza mahali pa sisi kukutana naye, ili yeye atupatie lile ambalo ni hitaji letu, na sisi tufanye kile ambacho amekihitaji. Sasa ukikaa ukafikiria hiyo pointi kwa umakini, utagundua anachokihitaji Mungu kutoka kwetu ni almost nothing. Sana sana sisi ndio tunahitaji kutoka kwake, yeye anatuhitaji sisi. Kwa mfano, Mungu ana shida na moyo wako. Kanuni ya moyo ni nini? Biblia imesema kwa maana hazina yako ilipo ndipo moyo wako. Kwa hiyo ili Mungu aupate moyo, leta hela, toeni sadaka, maana anajua moyo wako uko hapo, umeshikana na fedha. Ndiyo maana akaleta huo mfumo kwamba ukileta fedha kwangu, zaka na sadaka, utakuwa na sensi ya mimi. Kwa hiyo lengo huwa sio ile hela, lengo ni moyo wako umeataki pale, na ndio anaotaka. Halo? Kwa hiyo kwa namna hiyo tukitenda kwa uaminifu na kukutana naye, Mungu anafanya vizuri sana. Sasa katika namna hiyo ndipo tunakuja kwenye dhana ya maombi. Ukisoma Ufunuo ile anasema tazama nasimama mlangoni na bisha. Yako mafungu mengi kusapoti hiyo niliyoisema. Nasimama mlangoni, mtu akisikia akafungua nitaingia kwake, si ndio? Kwa hiyo Mungu na yeye anasubiri tumtengenezee namna, kama ambavyo waganga wamekaa wametengeneza vilinge wanasubiri uende wa kuunganisha na zile ancestral spirits na kadhalika, ndivyo ambavyo hata Mungu anasubiri uje na kadhalika. Kwa hiyo Mungu anategemea sisi wanadamu, ufalme wake usambae na kadhalika na kadhalika. Na shetani naye anatumia wanadamu hao hao kutambaza ufalme wake. Sasa basi, tunapokuja katika dhana hii ya maombi ambayo shetani ameivalisha makando kando mengi, lengo la maombi ni nini? Ni mtu mwenyewe kuzungumza na Mungu. Haleluya. Natumia tu lugha rahisi. Ni Mungu azungumze na wewe katika ulimwengu huo usioonekana, ili kusudi upeleke haja zako, na anaita njooni tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa, njooni tusemezane, mimi nina dawa ya kusafisha za kuzifanya ziwe nyeupe kama theluji, njooni tusemezane. Anatuita twende kwake na kadhalika na kadhalika. Mambo ni mengi. Kwa wepesi wa maelezo hayo na bila kuchukua muda sana, ndipo sasa tunakuja tunakutana na hiyo dhana ya madhabahu ambayo hatutaitaja kwa siku ya leo, ambapo tunakutana na Mungu anafanya mambo na madhabahu zinatenda, zinaita, zinaita na kadhalika. Kwa hiyo kama uko hapa, mwishoni tutaomba ombi hilo pia, kwamba ikiwa uliko katika mlengo huo, ni kwenye familia, walikuomba tu bana, tunaenda kujenga makaburi, tunajua we ni msabato, changa tu, tupe tu 10,000, na we ukatoa, na kwenye ile hela wakaenda wakanunua, wakafanya tambiko, na we umo. Yaani ni sawa na mtu, maana kinachotakiwa ni willing, nia ndicho kinachotakiwa hata kwenye maombi. Watu wengi wanasema kuomba kwa imani, kuomba kwa imani, ile nia. Ndio maana kuna mtu anakuambia sikiliza, sisi tunataka kwenda kwa mganga, wewe toa tu hata 500, 500 yako. Wale watu waliokuwepo zamani zile za babu wa Loliondo, Unaambiwa tu toa shilingi mia ngapi? 500 tu. Yaani lengo halikuwa ile 500. Lengo lilikuwa ni ukubali wako. Lengo sio jero, jero sio issue, issue ni wewe ukubali. Ukiwili ukakubali ukafanya, ile willing ndio shetani anatafuta. Kwa sababu ile ndio inayofungua mlango. Sasa shetani aingie, ile roho inayoongozwa na ile madhabahu iingie ianze kufanya kazi. Kwa hiyo kuna mahali ulienda tu hata ukashikana mkono, shika tu mkono. Njoo tu nikutemee mate. Njoo tu nikupake. Issue sio kupaka tu. Issue ni kukubali, ulipokubali. Kuna watu wananielewa hata kidogo. Yaani kuna mtu huenda ni rafiki yako kazini kwako mahali fulani, atakwambia tukadude kadogo tu, nipe tu hata kikombe chako au nguo yako au nini yako au chanuo lako au kitu chako fulani kidogo. Kumbuka shetani naye alienda akamwambia Yesu hivyo hivyo, nitakupa hii mali yote ukinipigia tu nini? Lengo la shetani halikuwa kumpa Yesu mali, na mali sio zake. Lengo la shetani alikuwa anataka ukubali wa Yesu, alikuwa anataka access, ule ukubali. Kwa hiyo kinachotumaliza wengi ni kukubali. Ukishakubali tu basi. Na Yesu akasisitiza anapozungumzia habari ya dhambi, anasema mmesikia imenenwa usizini, mimi nawaambia amtamanie mwanamke moyoni mwake amekwisha kufanya nini? Kwa hiyo ukiwili moyoni, hata kama usipofanya, yani uko hapa ila umekubali biashara iendelee, kwamba basi nyie fanyeni, umekubali unafanya. Yani uko hapa kuna kakitu kanaendelea, wewe unafanya kabisa. Ndiyo maana mfano mwingine, Ibrahimu aliponyanyua kisu juu anashusha kuchinja, Mungu akamwambia stop. Anapomwambia stop, sikiza anapomwambia sasa najua unanipenda maana hukunizuilia mwanao. Kwa hiyo Ibrahimu mbinguni alihesabiwa amefanya nini? Kwa nini? Aliwill moyoni kwamba sasa nachinja. Hicho ndicho Mungu anakitafuta, na hicho ndicho wengi tunakikosa kwenye maombi. Sijui nimeeleweka hata kidogo sasa, kwamba hicho ndicho Ibrahimu, sikilizeni hapa vizuri, anatembea siku ya kwanza, sauti imemwambia nenda kamtoe mwanao pekee umpendaye Isaka katika mlima mmoja hapo nitakao kuambia. Ibrahimu, maandiko ya roho ya nabii anatuambia kabisa, alijua kabisa hili ni Mungu ananijaribu, na kuna mahali nitafika atafanya namna. Siku ya kwanza anaenda hakuna, siku ya pili hakuna. Ile sauti iliyomwambia nenda, anategemea tu kuna saa itaniambia no, kama ambavyo Waadventista wengi hapa tunafahamu safari yetu ya imani. Mungu fanya hivi, muamini Mungu na kadhalika, unaamka itakuwa na kadhalika, mtumaini Mungu, ukifanya utabarikiwa. Lakini huenda tangu umebatizwa mpaka leo kuna sauti iliyokuambia fanya hivi, kuwa mwaminifu. Unatamani itokee hiyo sauti iseme leo sasa ni mwisho wa mateso, baraka zako zimefika, huisikii na bado unatakiwa kutembea. Na hilo kitu sasa ndio kilinifundisha mimi kwamba mara nyingi katika mwendo wa imani Mungu anatuita kwenda anapojua yeye, sio sisi. Anapojua yeye, sio sisi. Na mara nyingi tunadhani Mungu wito wetu ni wito, hatujaitwa. Wana wa Israeli walichanganyikiwa hapa, walidhani wameitwa kwenda nchi ya Kanaani. Hawakuitwa kwenda Kanaani, walikuwa wameitwa mwito wa kwenda mbinguni kwa Mungu. Maana nchi ya Kanaani Mungu anasema hii nchi ni yangu wala haitauzwa. Aliwapa, ndio kina Ibrahimu walikiri wakasema sisi ni wasafiri na tunapita. Kwa hiyo akili ya kwanza mbovu inayotufanyia tuwe na uchungu mkubwa tulionao leo kama aliyokuwa nao Kaini ni kuona matarajio yetu, expectation, hazijibiwi na hazifanyiki. Nyuso zinakunjamana. Tuna hasira na huyu Mungu, tuna hasira na kanisa, tuna hasira na maombi, tuna hasira na neno, maana hatuna kibali, hakuna kinachotokea. Kwa nini? Safari yetu ni kwenda Kanaani na sio mbinguni. Lakini nawatia moyo jioni ya leo, Mungu ametuita wito wa kwenda kwake. Yaani ukitambua hilo hutahangaika. Kasome Waebrania sura ya 11. Anasema wakaziona ahadi tangu mbali, wakazishangilia, Wakakiri sisi ni wasafiri na wapitaji. Mpaka tutakapofika kwenye hicho kimo cha kumwelewa Mungu ya kwamba sisi ni wasafiri na wapitaji, tukakubali, tukawili, tutaona mambo makubwa ambayo Mungu atafanya kwenye maisha yetu. Kwa hiyo bado tumejiattack kwenye provision za Mungu kuliko Mungu mwenyewe. Kuna watu imani zetu zimejengwa kwenye Mungu anavyotoa, sio kwa Mungu. Na ndilo lilikuwa tatizo la Ibrahimu. Alisahau kabisa Mungu ndiye amempa Isaka. Kwa hiyo Mungu akaleta situation ambayo itamuondoa kabisa Isaka, itamdetach Ibrahimu kwa Isaka, abaki na Mungu. Na ndicho Mungu anachokifanya hata leo. Ukisoma kwenye kitabu kinaitwa Help in Daily Living, alikuwa ananiambia Dr. Mgaya, akijatafsiriwa na wana hata pewapo wa kutafsiri, watafsiri hivyo kwa Kiswahili, kitafsiri tafsiri yangu, msaada kwa maisha ya kila siku. Kwenye mada inasema discipline in trials, nidhamu wakati wa majaribu au katika majaribu. Ina maneno haya, inasema majaribu na vikwazo, trials and obstacles are God's chosen methods, ni njia alizozichagua Mungu kumtengeneza mtu anayemtaka. Sijui tunaelewana hata kidogo. Daudi alikuwa kwenye rejection ya kifamilia. Watu wengi ili mnadhani sijui watu tunaliskip. Baba yake na Daudi alipoitwa, Samueli ameenda na pembe ya mafuta. Lete vijana wako niwawekee mafuta, maana hapa kwako kuna mfalme. Daudi aliletwa. Waliletwa wale vijana wakubwa, kina Eliabu, kina nani? Daudi hayupo. Mpaka Samueli Mungu anamwambia sio huyo, sio huyo, sio huyo. Wakaisha wote. Ndipo Samueli anamwambia mzee Yese, wanao wameisha. Yaani baada ya familia wameisha, mpaka Yese anauliza wanao wameisha, ndipo anasema kuna kengine wakanachunga kondoo kule. Kwa hiyo kwenye idadi ya wanafamilia Daudi hakuwemo, rejected tangu kwenye familia. Lakini hiyo ndiyo Mungu aliyoitumia kumwandaa. Maana baadaye Daudi alitakiwa kupitia uzoefu mkubwa wa kuwa peke yake, yeye na nani? Sasa kuna watu wako hapa, akikataliwa analia, anaanza harambee za maombi. Jamani mniombe. Mniombe jamani. Tulia. Unatengenezwa maana una mdomo mno. Ka mdomo nini? Kuna mahali Mungu anakupeleka ambapo ka mdomo hakatakiwi. Kidogo tu, mwaka huu nataka nilime tikiti hekari 6. Na Mungu anajua mahali unakoenda, unaenda kwa watu wenye wivu. Wakisikia watakuharibu. Anza huku shule. Nyosha kabisa. Hivi nyinyi unaona watu wenye midomo hamuelewi kwamba, naomba niwaambie na hili. Hivi mnajua hii dunia sio watu wote wanaopita na kukusalimia habari ya asubuhi wanamaanisha habari ya asubuhi. Ila kuna wengine wanataka kujua umepona kwenye yale tuliyokufanyia. Yaani sio kwamba jirani huyu ana upendo mno, anapita anataka mmeamka salama, salama kabisa na watoto, anahakikisha kwamba lile tungu tulilotuma wako sawa. Tunaelewana hata kidogo watu wa Mungu? Na wengine mko humu humu, mko hapa hapa, angalieni vizuri, mnasali nao, kwa kuwa yeye ndiye anayekufahamu vizuri, yeye ndiye anayetumika. Kabatizwe kwa Roho na uenende kwa Roho, ndipo utakuwa na macho ya roho ya kuona. Vinginevyo wanaokutafuna na kukumaliza wengine ni unaowaomba ushauri. Sikilizeni niwaambie, me I learn it in a hard way. Na nalisema hili kwa uchungu. Wengine ni wale wanaojifanya kukushauri, sio kwamba wanakuja kukushauri, wanakuja kujua how the, yani hii huko liko zito kiasi gani ili wakaliseme vizuri.
Ili wawe na detail, yani anapolisema ajikite. Sasa wewe endelea kuyamwaga. Yaani mimi mume wangu yule, sijui nyie wenzetu, nyamaza. Kufa na pini yako wapi? Tulia, hata na wenzako wanayo. Tukiwasimamisha hapa wamama wote waanze kuelezea waume zao, utagundua kabisa kumbe la kwangu nafuu. Ngoja nitembee nalo tu hili. Mungu atende. Na tukiwasimamisha hapa wa baba, tuwaweke tu hapo nyuma, waanze kuongea. Mwingine akaniambia, mchungaji, naomba kwanza nilie kabla ya kumwelezea mke wake. Naomba nilie. Sikizeni niwaambie, tumeenda kwenye msiba mmoja kule Mara Conference. Mzee mmoja hivi, kwa mfano wewe ndo mzee yani wa kanisa kabisa, yani ule mzee wa kanisa wa hapa Ilazo. Si ndo wewe? Ndo yani unajua kuna wale yani ni mzee wa kanisa. Ikipita miili mitatu yumo. Sawa? Mungu amewapa tu hiyo kalama. Sasa so wewe lakini sasa mzee, I know you are positive enough to bear this. Tukaenda kwenye ule msiba. Mzee Mungu amembariki, ana hela, wana magari mazuri. Mzee akafariki. Kwa mzee wa kanisa wale wazee. Tumefika pale baada ya maziko na mbwembwe za kichungaji, si mnajua kwa wenye nazo. Yaani gombo unalichimba. Si kwa wenye nazo, si mnajua. Niliona kibonzo fulani, mama mmoja akaenda akamwambia mchungaji, paka yangu imefariki. Twende ukaizike. Oh, we mama. Mimi nikazike paka? Mama una adabu wewe. Akasema, sasa pastor, nielekeze basi kwa mchungaji mwingine, nina hapa na kama milioni 50 hivi nimlipe akafanya. Ah, we mama na wewe hukuniambia kama huyo paka ni Mkristo. Kwa zile zipo, si ndio? Likapigwa gombo pale. Vyombo vyote vya kanisa zimehamia kule. Kufa wewe uone. Yaani hata spika uioni. Taarifa tunakuja kupeana umesha ziku. Jamani, tunasikitika mwenzetu alifariki, wenye muda wakamuone. Ila sio nyie. Nyie si mnaendaga? Mzee mambo ninyi mnaendaga, si ndio mzee? Ishindwe hiyo roho kwa jina la Yesu. Wanakwaya akifa hata kapuku, wa hii ni mkalale. Sio mnasubiri wakishazika ndo mnaenda pale atafufuka, toka hapa. Pendeleo namna gani? Umekuwa Yesu, unaenda siku ya 4, unaenda kumfufua. Yesu alichelewa 4 days, alienda kufufua. Wewe pelekeni na spika hata kwa makapuku. Bwana asifiwe jamani. Tuwafunike. Sasa likapigwa gombo pale na pale, hatuhubiriki sisi wadogo wadogo. Si ndio mzee Mwambopo? Natoboa siri. Mimi naye ndio maana wananishughulikiaga. Mniombee. Sasa kamdomo. Sasa bwana, baada ya pale tukaingia sasa chemba. Si unajua hata kula wachungaji, kutaka kula vizuri kwa wachungaji. Mimi nimeshaingia hata mahali ambapo sijaingia, mzee Mwambopo anajua. Nini mchungaji? Kwa mchezo nini? Mchungaji mzuri. Si ndio pastor? Kuvaa suti kila siku. Ningepatia wapi mimi? Mungu awabariki watu wa Mungu. We kuna masomo hapa mengine, nyingine nilikuwa napiga kinanda hapa. Dr. nani yule? Atanisikilizia wapi yule? Lakini amekaa na nanili yake hapa, atanisikiliza. Nini mchungaji? Neema kubwa, asante Yesu. Na nondo zipo. Sasa baada ya hapo tukaitwa chemba sasa ile wachungaji kwenda kula. Baada ya kula, wakati na mimi nilikuwa sasa bado bwana mdogo bwana mdogo. Ni nabeba beba mikoba ya wakubwa pale. Tukaambiwa sasa mama yule mama alikuwa wakati alikuwa ni shemasi mkuu. Akamwambia wachungaji, nina neno na ninyi. Naomba tuende chumbani. Sasa hapo sa akili za kijana sasa. Hapa mzee atakuwa ameacha zaka ya maana sana ndani hapa. Mama anaenda kutukabidhi. Beba mkoba wa basi pale. Tunaingia zetu ndani. Tukakaa ndani. Jamani kuna watu wanaishi. Yaani eti ndani chumba cha kulala ila kuna sebule.
Anyway, sio lengo langu kuelezea nyumba za watu, msije mkaacha kunikaribisha. Sasa tukaja nasemaga ni ushamba, wewe ulishaona sebuleni. Na wengine pastor unaishi humo humo, yani chumba kimoja humo humo, jikoni, sebuleni, humo humo chumba cha kulala. Ukiamka hivi unaona mali zako zote. Uhangaiki kwenda mbali. Unaona dining yote na kadhalika. Sasa tukaingia mle. Mama akaenda akavuta duloo ya kwanza ya kitanda. Noti zimejaa. Juu kuna nanili ile inakaaga hapa. Nimeeleweka? Nikataka piga macho. Kavuta doo la kwanza limejaa mahela, akarudisha. Kavuta draw ya pili, hamna. Kawa anatafuta kitu fulani, akaenda kavuta draw ya pembezoni wa kitanda. Haya, afadhali. Akatoa mkoba mrefu. Ilikuwa ni mkoba wa kisu. Jambia. Akasema, wachungaji na jambo la kuambia. Kabla ya yote naomba nivue nguo. Mama tuelezee tu. Wakati wanasema mama tuelezee tu, mama kashatoa magau. Si unajua wafiwa ni yale meupe tu, kashaliweka chini. Tulichokiona, akatoa lile likisu mle. Akasema, mnaona hii? Hey. Mmeona mwili wangu ulivyo? Hey. Hii ndio ilikuwa kazi ya hii kitu. Mama amejaa makovu mwili mzima. Ndipo akasema, nikichelewa kurudi nyumbani, nikiongeza chumvi kwenye chakula, ikitokea nimepishana kwenye hiki, nimefanya hivi na hivi na hivi. Leo nashukuru Mungu ameniondolea hiyo adhabu. Mungu atukuzwe. Tuliinama wote hivi na mafungu tuliyosema pale ya ufufuo wa pili, tulikoma. Tulikoma na waambia. Kwa hiyo huyu ni mzee mcha Mungu, lakini ndani yake unaona alikuwa anayafanya. Sijui kama tunaelewana vizuri, na mbwembe tulizoenda nazo na kadhalika. Na baada ya kuuliza sana, mzee alikuwa ni mzee wa kanisa, mtendaji mzuri, lakini uzee wake alikuwa anautumia kufanikisha mambo fulani ya madhabahu aliyokuwa anaitumikia. Ilikuwa kanisa fulani, sijui mzee Mbwambopo utalielewa, ambalo kutoa mapambo ya hapa mbele, mimi niligharimu ajali na mguu. Yalikuwa mapambo ya rangi hizi nyekundu na njano. Kuyatoa kuweka ile bana ya nitakwenda, niligawa mguu, yani goti lilienda. Ndio kafara iliyotolewa pale. Niliyoyakuta kanisani. Mnanielewa hata kidogo? Wapi? Niliyoyakuta pale ni watu walikuwa wameweka mambo yao. Kwa hiyo kila wanachofanya utasema kanisani. Sikilizeni niwaambie. Siku tukijifunza ya madhabahu mtaelewa. Kuna kanuni ya madhabahu inasema madhabahu dhaifu inanyenyekea kwa madhabahu imara. Sema mchungaji, hiyo ikoje? Nenda kajifunze kwenye madhabahu ya Israeli, sanduku la agano. Ndio ilikuwa madhabahu hiyo na kiti cha rehema kiko pale. Tuko pamoja? Ndio ilikuwa madhabahu hiyo. Maana ndio sehemu ya wao kukutana na. Si mmenielewa niseme hivyo mwanzoni? Kwa hiyo sanduku la agano kwao ndio ilikuwa madhabahu yao, ndio ilikuwa kuhani anaenda pale kuongea na Mungu. Walipoichukua Wafilisti waliichukua, wakawapiga Wanaisraeli wakalichukua, wakaliingiza ndani ya nyumba ya Mungu wao Dagoni kwenye madhabahu yao. Kesho yake asubuhi walikuta Dagoni ameanguka hivi kwenye sanduku la agano. Lo, madhabahu dhaifu lazima inyenyekee kwa madhabahu. Nadhani ni law number 4. Hawakuelewa, wakamnyanyua Dagoni wakamsimamisha. Kesho yake tena wakakuta Dagoni kadondoka, kavunjika shingo na mkono. Kwa hiyo hata wewe pale ndani kwako, ikiwa madhabahu ya maombi Sio yenye nguvu. Sikiliza, wachawi watarukaruka sebreni kwako pale pale mnapofanyia maombi, na itanywea. Zile spiriti zinazoongoza zitapata access na wewe, maana zinaweza. Hujawahi kwenda sokoni, umepanga vitu vyako kununua. Nitatoa mifano miwili katika hili vizuri kabisa, lakini ukifika pale unaingiwa na kitu kingine, unaanza mara ununue hiki, mara ununue hiki na kadhalika. Alafu ukirudi nyumbani unasema ah, ile akili imerudi. Sikiliza, those are spirits. Ukifika pale kwa sababu you are weak, zinakuvaa, na ukiondoka katika eneo lile zinakuacha, ndipo unakuwa na akili. Sikiliza vizuri tena, hujawahi kuona ukiwa hujamiliki fedha una akili timamu, ila ukipata pesa pop unakuwa yani unachanganyikiwa. Kuna madhabahu inakula na haitaki wewe uende beyond hapo ulipo. Yani ina enjoy na inapata richo, inapata kafara zake kwa wewe kuwa hivyo. Kwa hiyo unavyokuwa hivyo kuna kitu inapata. Kwa hiyo ndio maana ukipata tu kitu cha kunyanyua, spirit fulani inakuja inakuvaa. Ikiwa iko baraka zako huenda ni kwenye kuheshimu wazazi, utaona ile spirit inakuvaa tu, unatukana wazazi, ikikutoka wewe mwenyewe unahuzunika, sasa jamani, mbona nimetukana? Unaumia maana imekutoka. Nisikilizeni vijana, nimekaa na vijana na ninalifahamu hili. Vijana wa masturbation, research imeprove wengi baada ya masturbation wanakuwa na hatia. Kwa nini? Ili afanye ni lazima uwepo wa mapepo, spirits zimjaze mihemko, zimuinulie hiyo ashiki, na zimuingize hapo, zimpeleke kwenye mapicha ya ngono afanye. And then akishafanya lile tendo zinamwachia. And that's how it is. Maana yangu ni nini? Ikiwa kuna kitu cha kuimarisha na kufanya wasafiri wa mbinguni ni maombi. Shetani anakiri, anasema anawatuma malaika zake. Ukisoma kwenye kitabu kile cha gombo la 4 cha Spirit of Prophecy, nendeni kasome mada inayosema Snares of Satan, mitego ya Ibilisi. Mama White anachukuliwa katika maono, anapelekwa kwenye kikao cha shetani na malaika zake. Anawasikia wanatamka maneno haya ya kwamba ili tuwazuie hawa watu wasiwe na, ametumia neno fulani, Kiswahili chake huwa kinanishinda kukitafsiri kwa ufasaha. Lengo la shetani anasema ni lengo ni kuhakikisha, anasema hatuwezi tukawazuia Wakristo kusoma Biblia, hatuwezi tukawazuia Wakristo kuwa na taratibu zao za Kikristo, hatuwezi tukawazuia na kadhalika, but we can do something else. Tunaweza tukafanya jambo fulani. Ni jambo gani hilo? Anasema nenda kahakikishe wana an intimate abiding relationship with their Savior. Uzoefu wa kuwa na muunganiko wa kina na Yesu. Kama anasema if they gain that connection, wakipata muunganiko huo, our power over them is broken. Nguvu zetu juu yao hazina, zimeharibika. Kwa hiyo shetani anajua kwamba tukiwa na muunganiko huo hata nguvu zake kwetu. Anachojitahidi ni wewe usiwe na huo muunganiko. Tena sio muunganiko tu, usiwe na uzoefu. Sikiliza hili neno vizuri. Usiwe na uzoefu. Maana yake utaomba leo, kesho, ila kuwa na experience kwamba ninaweza nikafanya hiki na Mungu akafanya hivi, hiyo hata ruhusu uwe nayo. Ndiyo maana tutaomba leo, tutaomba kesho, hata tuzuia na kadhalika. Ukitaka kuielewa vita hii, consider your personal individual prayers. Achana na haya tunayoomba sisi, Baba hapa mbele tunakuomba, tuko mbele zako. Achana na haya. Mwenyewe ukipiga magoti ndio utashangaa hilo pambano lilivyo. Hataki uzoee hilo, uwe na reference ya hilo, hataki. Kwa hiyo utakapopiga magoti, wenzangu waombaji wenzangu, kama mpo hapa, Tunapitia hili. Utashangaa unapopiga magoti, unapiga magoti unaanza kuomba, mara pup, uko majengo sokoni, wazo linapita, uko kwenye bajaji, mna nani, uko kwenye magoti mnaomba. Waombaji wenzangu mpo? Hii ni struggle. Sasa sikiliza nikwambie, unapoona hilo, hiyo ndiyo vita yenyewe ya pambano kuu. Katisha ombi, kemea hiyo hali. Huyo ni shetani mwenyewe. Usipoikemea hautakaa utoboe. Yaani unashangaa uko kwenye ombi vizuri, umepitiliza kulala. Hataki. Maandiko yanatuambia, nilikuwa nasoma leo kitabu cha maandiko ya awali, anasema mnapowaona wanaandaa mikutano ya maombi, jueni tumo hatarini. Kwa hiyo mnapokaa kuandaa siku ya majengo, na yeye alishakaa, anajua kabisa wa kupeleka ni fulani na fulani na fulani, anatriga tu fugu kwenye familia yake, mimi leo siende kanisani. Basi. Kwa hiyo ikiwa hatutakaa tuelewe hivi vitu kwamba vina muunganiko wa ulimwengu usioonekana, tutakaa tuteseke. Ninataka niwashawishi jambo hili tunapokwenda kuomba. Hamisha vita yako kwenda kwenye ulimwengu usioonekana, maana ndiko ilikoanzia. Yaani kazini kwako ili wakuroge, wameenda kwenye ulimwengu usioonekana. Sijui nani huko huko ndiko vita yetu iliko. Wengi tunajaribiwa kupigana vita yetu physically, na shetani anarukaruka anafurahi. Yaani anapoona si wanakusema hapa na wewe unaenda kuwasuta, anafurahi, anarukaruka na hujaenda kumshambulia. Na maandiko yanatuambiaje kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 12? Ni mshtaki wa ndugu zetu awashtakie mchana na. Kwa hiyo akisha kutendesha dhambi, ndivyo hivyo. Testimony ya 6 inasema akisha kutendesha dhambi anakimbia paka kwa Yesu. Wakati unaifanya ile dhambi sasa mmeenda kusutana, anasema Yesu, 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 Yesu. Ona, ona, ona uliyewafia msalabani, ona, ona. Ah, wewe naye uliwafia. Ndivyo ile ni watu anavyoelezea. Ndio picha anaipeleka shetani. Amesha kushawishi wakati unazini, anakimbia paka kwa Yesu. Ona, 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 ona damu yako, ona. Anasema neno lile humkata Yesu kwa maumivu. Maana yake ni nini? Kuwa kama Ayubu. Tambua vita yako iko wapi. Haleluya. Nenda kapige magoti, imarisha madhabahu ya nyumbani mwako. Mnaojenga nyumba, Mungu alipowapa ka neema ka kujenga nyumba, weka chumba cha maombi. Wenzako wana vyumba vya majini ya ukoo, wamejaza matunguli, na hao ndio unaopambana nao, ndio maana unashawishika kwenda kwa waganga. Weka madhabahu nyumbani kwako ambayo ukiwa kazini itanena, ukiwa wapi itaongea, popote utakapo itasema kwa ajili yako, na zote zitakazokuwa zimekuja kwa ajili yako zitanyenyekea, maana imeungwa na madhabahu iliyoko juu. Nisikilizeni, tutaendelea kunyanyasika. Unashangaa tunafika mahali umenywea, huna uwezo, ujiamini. Kwa nini? You cannot speak. Madhabahu ni dhaifu, zikiingia tu hizi zingine zinanywea. Tutaendelea kuwa wanyonge wa hizo, hata kama sikilizeni niwaambie, huwezi ukashindana na mtu wewe kwa maombi yapi, kwa neno lipi ulilonalo. Wale waombaji mnaonielewa, kuna siku ukitoka umeomba vizuri, kuna duka ukienda unashangaa tu mwenye duka anakufokea. Wachache watakuwa wamekutana hiyo. Sasa wewe mwenye duka mbona ananifokea? Mafra naomba sukari. Haya. Kimeumana. Wafanyabiashara mlioko hapo, wenye maduka, wenye magenge na kadhalika. Hivi hujawahi kuona tu, wote mtakuwa mnafahamu. Hujawahi kuona tu umekaa pale gengeni kwako, alafu kuna mtu amesimama mbele yako pale au ng'ambo ya barabara anakuangalia tu. Na hujui. Wewe unaamka asubuhi, umepiga tuli mswaki, shindilia machai, unaenda ofisini mwako. Wenzako walichelewa kutoka hapo, wanadili na mlinzi, walishakuja saa 8 za usiku, wamefanya ya kwao, tanguliza mama miguu yako. Jamani, mnisamee na lugha ngumu, shida sio mimi, ni nilikozaliwa. Kwa hiyo hapo mimi ndo nimeongea kwa upendo yani. Sawa? Kwa hiyo msinielewe. Sema, sasa mbona kama anatufokea? Hamna.
Kuna mwingine hapa hata akitabasamu unamwambia usilie, kumbe anatabasamu. Kwa hiyo tumeumbwa hivyo. Sawa watu wa Mungu, msishituke. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Viko visa vingi vya kimaombi na kuimarisha maombi kwenye Biblia, vingi ambavyo ningewaambia vingi, kwamba tukiwa na maombi ya namna hiyo hakuna mahali watashinda. Na Mungu wetu atasimama tukimpa access. Nyumbani access ipo. Mungu amekupa kaduka, kabla ingia mle asubuhi, jifungie kwanza, omba pale kwenye duka, pawe na madhabahu ambapo nyingine yoyote ikija zaka, yani zaka iwe ndio kafara na sadaka unapandisha kwenye madhabahu zinazopatikana kwa uaminifu. Hakuna atakayeweza kushindana na wewe, hayupo. Unaenda kwenye interview kwa maombi yapi? Mchungaji, kesho naenda kwenye interview, naomba uniombee. Ya kwangu ndio ya kunanulie wewe? No, thank you. Simamisha ya kwako. Bwana asifiwe. Na niwaambie siri, sisi tuliumbwa, kuna kitu nimekisoma wiki hii kinaitwa telepathy ambacho tuliumbwa nacho. Wakati tunaumbwa, Mungu alitupa uwezo wa kuongea bila hata kuongea. Yaani mimi nikiongelea na mzee Mwambopo tunaelewana kwamba kijana atakuwa ameniambia niende. Ni uwezo ambao Roho Mtakatifu bado anautoa hata sasa. Yaani itafika saa adui yako atakuja na utamuona na utamsikia. Nenda kajifunze kwa Elisha. Wakati ametumwa yule mtu kumwambia njaa imepiga mji wa Samaria, watu wananua mavi ya njiwa, sijui na vichwa vya nini. Akatumwa mtu akamwambia, mtu mmoja mfalme wakati anapita akakutana na wanawake wawili, wamekubaliana wachinje watoto wao wale, wakala mtoto wa kwanza, akapewa ile kesi. Na mfalme, tulikubaliana huyu mama leo tuchinje wa kwangu tule, akiisha tule wa kwake, wa kwangu ameisha, amekataa kuchinja wa kwake. Likamuuma mfalme, paka watu wanakula watoto na kuna nabii wa Mungu hapa. Akatuma askari akamwambia, nenda kakate kichwa cha hatuna haja ya kuwa na mtumishi wa Mungu kama anayaona haya. Yule mtumishi wa Mungu akachukua panda kwenye farasi, kaanza kukimbia na farasi. Ndipo Elisha akiwa ndani akamuona yule mtu anakuja, akasema maneno haya, je, sauti ya Bwana wake haiko katika vishindo vya farasi? Anasikia, nenda kamuue kwenye vishindo vya nini? Ndipo akasema, mwambieni kesho panapo muda kama huu kutakuwa na chakula. Itafika saa Mungu atakufunulia, utaona. Sasa hivi bado una kamdomo, ukifunuliwa tu lazima unaenda kuongopa. He, walijifanya wanani, hawa niwezi mimi. Tuna maombi hawa wanawake sisi kila mwisho wa mwezi. Niliomba sana mdomo. Kwa hiyo Mungu anaona huyu, ngoja akaekae kwanza mnyoshe. Ana nikifanya hivi anaropoka. Na siku hizi na wanaume nao kuna wenye mdomo. Ndio tabu, analimia matikiti kichwani. Nataka nilime matikiti, ndio amemaliza kilimo chake hapo. Akitoka hapo anayalimia kichwani, yanaozea kichwani, dawa inakosekana kichwani, mvua inakatikia kichwani, mtaji unakatika kichwani. Na biashara imeisha. Na ni mwanaume unakaa naye. Ni kichwa cha familia cha chaja. Yupo yupo tu. Sikiliza nikwambie jambo hili tena. Kuna watu huko hapa unapambana, unapambana, unafanya kazi ambazo na wengine wanafanya hizo hizo ila matokeo yaoni. Yaani ni kana kwamba una resistance fulani unakinzana nayo. Nisikilize, muombe Mungu madhabahu yako imarike. Nenda kaweke madhabahu. Haleluya. Daudi alipokuwa na tauni, hii ndio fungu la mwisho nalohitimisha nalo. Tauni ilipopiga kwa sababu amefanya upumbavu wa kuhesabu watu, ndipo Daudi akaambiwa na nabii Gadi, nenda mahali pa Arauna Myebusi umjengee Bwana madhabahu, tauni itakoma. Kwa nini? Mungu ana uponyaji, wewe jenga madhabahu, mkabadilishane. Haleluya. Kwa hiyo tunapoongea hivi visadaka vya hapa kanisani, usitumie kawaida. Kwa nini sisi hizi za kwetu ibada zetu haziendi? Kwa sababu hatuhudhurii. Maana kanuni fulani ya madhabahu inasema kadi watu wanavyohudhuria kwa wingi ndivyo madhabahu inavyopata nguvu. Sanduku la agano uwezo wake ni kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wanahudhuria kwa wingi.
Na kadhalika. Ni kwa sababu hatuhudhurii hapa. Jumatano tuko bize. Na kuhudhuria najua kwa nini hamhudhurii. Sasa kama nakuhudhuria kwenyewe mzee, wakija kila siku Yohana 14, msifadhaike wapendwa, msifadhaike. Kesho tena wakija msifadhaike. Wakifika wanapigiana tu simu. Halo mzee, leo nani anakuja? Mzee wa msifadhaike. Tunatawanyika. Kwa hiyo ukipangwa nenda hata kamuulize mchungaji leo nikashushe nondo gani. Watu waje, wana mambo ya kumwambia Mungu. Kama hawaji huku wako ambako kuna solution zao zinapatikana, na wakati tuna mahali sahihi pa kupata solution. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tupafanye kuwa center of influence. Tuna uwezo wa kufanya hapa hili kanisa hili. Mimi Dodoma hii sijaona. Nazidiwa hata na mwanachuo kule, wanachuo usiku yanajaa hivi kuja kuomba. Tengenezeni hapa Dodoma, mimi sijaona, nimezunguka tusemage na ukweli. Sijaona mahali ambapo Jumatano watu wanarundikana Waadventista na wasio kwenda kumuomba Mungu ni wapi? Fanyeni pawe hapa. Imarisheni hii madhabahu ya Bwana, ilisheni. Leteni haya, yani kama ni sadaka leta hapa na kadhalika. Vile leta hapa, we ombea hapa. Imarisheni hii, kuna vitu mtavichukua hapa ambavyo vimefichika. Bwana asifiwe. Na huyu kuhani, huyu ndio mmepewa mchungaji wenu, muhudumieni. Mpeni michongo apate hela. Kijana huyu mnapita pita, nimwambia hata madaktari wanashauri na sisi tutumiage kuku. Mtembeleeni, mtieni moyo, akifurahi huyu akaomba mami baraka safi. Mchungaji wengi wanagawa marahana tu kwa sababu njaa. Njaa mchungaji, samahani mzee Mwambopo, njaa nyingi. Suti ya tangu aliyopewa zawadi ya City. Wana washiriki wanamwangalia tu, wakiangalia nende, ngoja nisifike huko nilisemaga natukana. Wakimwangalia mchungaji wanaona matatizo yote. Tamwandama Bwana na kweli. Sasa unawaza mchungaji anawashiriki wote wenye haya mananili hapa, halafu yeye wa ovyo ovyo. Kweli unaona hata ina aibu wewe mwenyewe kumtambulisha. Angalia kwa menzenu. Mtumishi kwanza haitoki mtu baba. Baba mchungaji. Tukienda goko tunaitwa baba mchungaji. Na ili ueleweke, na usipomuita mwanangu hakuelewi. Yaani anakuheshimu hata kama ni kadogo. Maana anajua hapa nikifanya vizuri mambo. Hey! Mimi niwaambieni siri. Sijui bei ya mafuta mpaka leo ya kupikia. Na mnajua wanaonipa ni Waanglikana. Kwa nini siwaombe? Yaani naomba mpaka na garagara. Kwani Yesu alifanyaje? Nyinyi sikilizeni, shibe kibiblia, shibe inafuatana na baraka. Yesu alipomtembelea Ibrahimu, Ibrahimu akatengeneza msosi. Chinja, sikiliza, anamwambia mke wake, himiza ndama mnono na mkate. Pigwa ndama mnono pale, Yesu akapigwa roast. Alipomaliza akasema, Ibrahimu, mwakani muda kama huu. Mwakani muda kama huu. Utapata nini? We muiteite tu, piga machapati. Mwambie mchungaji, mwezi huu suti. Yaani anakuwa anatembea mle mchungaji. Hata na wewe ukimwalika ofisini kwako, kuna watu mko hapa ofisi zenu ni ngumu kukupata tu, ni hapa kanisani kuingiamo. Tukikuona hapa tunakuona wa kawaida mzee, lakini ofisi yako kuna masekretari 9, walinzi 12 kama wana wa Israeli. Kwa hiyo paka uingie mule. Sasa nenda na kaunda yako hii akauka nikuvae. Uingie wanakuza wewe ni nani? Una appointment naye? Wakikuangalia wewe ndio mchungaji wa yule mama. Ah, hamna. Ngoja tumpigie simu, maskini ya Mungu. Na ndio wewe. Nilienda kutembelea mshiriki wangu juzi, sio mshiriki, ni mama mmoja nilienda kumtembelea, tulikuwa tunamwalika. Niliulizwa maswali mpaka nikasema bana asiendi sasa. Na wakati Jumamosi tukionana naye, mama mnyenyekevu mcha Mungu. Nikajifunza. Siku iliyofuata tafuta kagari kazuri kaazima mahali fulani. Katafuta na suti ile ya mwisho kabisa. Yaani siku hiyo kama panya wangeingia nyumbani wangekula hasara. Ya mwisho kabisa ile nikaitungua, nikasema sasa leo naenda. Na vimiwani sasa, si mnajua tena. Unafikiri hata walinzi getini walinisimamisha siku hiyo? Hata hawakuniuliza kwamba unaenda wapi, na wakanielekeza kipale mkuu. Nikaingia, nikashuka, beba kamkoba kangu fulani, Kaingia paka mle ndani, habari za saizi? Nimemkuta fulani. Nikamtaja kwa jina lake. Ah, boss, ngoja tu, alikuwa na mgeni, subiri tu kidogo utamuona. Sasa akajuza siku ile shida ilikuwa ni nini? Nguo. Yaani unakutana na mchungaji wako, we mwenyewe unamuhepa. Ni mvua. Sasa bana, nyie ndio watu wake jamani, Bwana asifiwe. Mpeni hata mke. Binti yupo hapa na zagazaga, unaona huyu mama mchungaji, unamwambia haya mchungaji, Bwana akubariki. Piga na kakiatu kabisa kanini, anapendeza. Bwana asifiwe. Akija kukutembelea, huyu ndiye kuhani. Anaenda kwenye madhabahu kwa niaba yenu saa zingine. Tunashindwaje na watu wengine bwana, na wakati si ndio wenye ukweli? Si ndio wazaliwa wa kwanza? Nimewaambia ndio maana maombi mengi ni ya malalamiko na laana hapa mbele. Baba, baba. Yowe. We angaliaga tu maombi yetu ambao hatuna na wachungaji walioko vizuri. Ombi la mchungaji ndio dada, baba wabariki watoto wako hawa. Oh, asante Yesu. Maana utawabariki. Njoo sisi. Baba, baba. Kama ulikusanya masikini wote ukawaleta Ilazo. Hapo ni majengo hayajafanikiwa. Fungu alilotumia mifupa mikavu na kadhalika. Lakini akifuata mtu wa Mungu, na ninasema hivyo kwa sababu muda ungetoka ningewasomea nukuu ya Ellen White kwenye hicho kikao. Anasema wasukumieni fadhaa wachungaji wao. Yaani ni mpango wa shetani kusukuma fadhaa wachungaji, ili kusudi wakiwa na fadhaa kadhalika wasiweze kuconcentrate kuandaa somo la mguso, kuandaa nini na kadhalika, maana fadhaa zimewazidi. Wahudumieni wachungaji. Bwana asifiwe. Na nitafuatilia. Si nitapiga simu hapa. Zuri huyu ni mdogo wangu. Si ndio bwana? Au unabisha? Mdogo wangu huyu. Bwana asifiwe. Muwahudumie jamani. Nasema hivyo na nasisitiza. Ziko baraka nyingi. Yakobo aliiba mibaraka ya baba yake Isaka baada ya kutengeneza nini? Msosi. Isaka alisema mwanangu niletee chakula nile nishibe nikufanyaje? Nikubariki. Kaa hapo, chukua mshahara wako unapuyanga nalo kwenda kununua tu na nanili. Pelekaga na kwa watumishi. We tafuta hata mchungaji mmoja, mzee Mwambopo hivi pale kuna wachungaji wangapi? Mpelekee hata kiatu. Mwambie Mungu, hii ni sadaka yangu kwa mtumishi wako. Naomba unibarikie biashara yangu. Basi. Ya, usitafute tu twende kwa watoto yatima na wakati mna umumu. Haya matendo ya huruma ina maana umumu tuonane jamani, Bwana asifiwe. Sasa kwani mchungaji mnaamua tu hapa. Wewe una magari manne nyumbani, waamua hata meka gari kangu nampa mchungaji angalau akiwa anakuja kutembelea, anatembelea tembelea humu. Angalau kagari katembelewe hata miezi miwili mitatu kwa maombi. Bwana asifiwe. Haleluya. Narudi hapa. Nilikuwa naelezea tu ni extension ya kutumika katika maombi, kuimarisha madhabahu zetu. Ukiona, nilisema hapa kama utani mchana, ukiona ka fursa ka sadaka kanaelea elea, kawai. Wai kabisa. Pita nako kama kako kwenye uwezo wako, pita nako, weka nia. Ni nyinyi tu ndio huwa mnaleta kwenye haya masanduku hapa saa ile na mnakuja kuonyesha nguo, ndio maana hamna majibu yoyote, nia haipo. Weka nia, zaka ni ya kwake, sadaka, weka kitu. Omba nyumbani, piga magoti na hiyo bahasha. Mungu, naomba ufungue ajira. Mungu, fungua kitu fulani kwa sadaka hii. Vitu viwili ambavyo Mungu hapingani navyo, sadaka na neno lake. Yaani ukichukua neno lake ukaliweka kwenye ombi, Mungu hajawahi kujipinga. Chukua neno weka kwenye maombi, Mungu hajawahi kukataa neno alilolisema. Chukua sadaka weka kwenye madhabahu, moto unashuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukikubali, na hilo ndilo tendo la imani, ukikubali, ukiridhia. Ndio maana tunapoomba Lazima tuweke sadaka. Lazima tutie hapo, maana hii inaonyesha nimekubali, I am willing. Na sikilizeni sasa maana ya sadaka ninayosema hapa. Sadaka ni maisha. Unatoa sehemu yako ya maisha. Hii ni nguvu, umetoa uhai, umepambana mwezi mzima. Unapotoa unatoa sehemu yako ya uhai. Unatoa maisha yako, unayapandisha hapa, halafu hujayasemea chochote. Tunaposema kafara ya Kristo, sadaka yake ni uhai wake. Umesota, umejenga, umenyanyua matofali, umeendesha boda, umesota mwezi mzima, unasafiri, unaenda semina, unasemwa, unafanywa hivi, unafokewa na bosi na kadhalika, kwa uchungu unafundisha, halafu unakuja na sadaka, unadumkiza hapa, unaondoka. Semei chochote. Unakubali sijui mke sijui mume akuvuruge nyumbani. Kama nyumbani hamna, nenda hata njoo kanisani, chini ya mti, piga magoti, omba, mwambie Mungu, naomba sadaka hii nene kwa mahali fulani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda kwa maombi sasa. Niwaalike tusimame.
Kwa ufalme wa Mungu tutaona mambo makubwa katika maisha yetu. Kwa nini? Nitakupa sababu mbili. Moja, Mungu amechukua nadharia ya kifalme kuelezea mambo yake. Huelewi, not understand anything about kingdom, I'm sorry for you. Huwezi ukaelewa dhana ya maombi usipoelewa na kutambua tunazungumzia ufalme wa nani. Hatuzungumzii serikali nyingine, tunazungumzia dhana ya kifalme. Sasa ngoja nikupe mfano mmoja. Kuna wengi mko hapa, maombi yenu mnaenda mnaomba hivi. Unajua katika ufalme huu hatuombi, maana sisi according to John, kutokana na Yohana 1 sura ya 10, sura ya kwanza, I mean Yohana Injili 1:12 na kuendelea, anasema wote waliompokea aliwapa uwezo kuitwa. Hivi niwaulize, wana kwenye ufalme wanaomba? Ulishasikia mwana mfalme Prince William ameenda kwa malkia kuomba? No. Kwa nini? Ni mmiliki. Anachoenda kufanya, ana ask for permission to use. Anaenda kuomba ruhusa ya matumizi. Mungu atusaidie kuelewa. Haleluya. Kwa hiyo katika ufalme na sisi, nenda kasome waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza, waraka wa kwanza sura ya pili mstari wa 9. Sisi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu. Haleluya. Sisi ni princes. Na mwanamfalme maombi yake ni tofauti, lakini shetani ametunyonga nyonga na tuko mahali fulani. Yesu anamwambia understanding of the kingdom, uelewa wa ufalme ndio kila kitu. Maana yake usipoelewa dhana ya ufalme umefeli. Na anamwambia mtu kwenye ufalme sasa, unless umezaliwa katika ufalme huwezi kuona. Na Yesu anasema hivi, nimekuja duniani kuuweka huo ufalme. Mimi ni messenger, mimi ni mjumbe, nimekuja kuutambulisha what you need. Unatakiwa kuzaliwa katika ufalme. Ndipo mwalimu anasema, how can this be? Mtu anaweza azaliwe aingie kwa tumbo la mama yake? Sikiliza, kumbuka hawa ni walimu wawili wana falsafa. Sio kwamba Nikodemu hakuelewa na anamwambia Yesu eti mtu arudi kuzaliwa tumboni mama yake. No, alielewa. Na yeye akamjibu kifalsafa kwamba yawezekanaje? Mimi tayari ni mwanamfalme, mimi ni Mwebrania, ni Myahudi, nimeshazaliwa, nawezaje kuzaliwa kivingine? I am the scholar, I know. Hiyo inawezekanaje? Sijui kama tunaenda pamoja hapa. Wanajibishana, inawezekanaje? Mimi tayari ni Mwadventista na ujua ukweli. Hiyo kuzaliwa mara ya pili inakujaje? Huo ufahamu mwingine. Ndipo Yesu anatoa falsafa nyingine kwa kumtania Nikodemo, anasema, na wewe mzee wa kanisa wa Ilazo wa miaka yote hii haujui hii? Akamwambia upepo unavuma, unatoka huku unaenda huku.
Ila hauoni, ila unaona matokeo yake. And this is how the kingdom works. Kwamba ukizaliwa kwa ufalme, maana yake nini? Yesu anamwambia hivi, na mimi ndio nawaambia hilo leo. Kuna maisha yanaendelea katika ulimwengu usioonekana ambao ni until tumezaliwa tutauelewa. Mungu anisaidie kuliweka hili vizuri. Kuna vitu vinaendelea na tunaona matokeo yake. Ndiyo hayo. Hayo sasa anaondoka rafiki yako, jirani yako, mfanyakazi mwenzako, anaenda katika ulimwengu huo na anaenda anazikwa kwenye makaburi, anafukiwa siku tatu, amebakizwa kichwa. Anapotoka pale anaambiwa umezaliwa upya na uwezo wote wa mababu zako umeubeba, na akitoka hapo you are not a match for him. Humwezi. Humwezi. Humwezi nakwambia. Ametoka hapo ameenda amekaa ukwao, kama ni wapi, sijui ni Iringa, sijui ni wapi, amewekwa kwenye msitu, amechinjiwa ng'ombe, mbuzi mia ngapi zimechinjwa, akapakwa damu, na akatoka hapo akaambiwa sasa wewe una roho ya simba. Na akaenda akatafuta simba, akamwagiwa damu, anaambiwa wewe sasa umezaliwa kwa namna nyingine, wewe utaona vitu visivyo kawaida. Na anapewa roho kutoka kwenye zile madhabahu, akitembea hivi anaona. Kwa makini. Na sisi hapa tuna Mwadventista ndio ana haya maswali. Huyu ndiye unayefanya naye kazi, huyu ndiye askari wako, huyu ndiye nani, huyu ndiye jirani, huyu ndiye mshiriki mwenzako. Akija kanisani unaona mbona mambo yake anaenda, mimi na uaminifu wao kila siku. Ni mpaka utakapozaliwa mara ya ngapi? Sasa sikiliza, Yesu akamwambia kwa maji na kwa roho. Sasa wengi wanajua wanatumia hili fungu kusema Yesu alikuwa anamwambia kuzaliwa kwa roho. Sasa tusikizane hapa. Kuzaliwa kwa maji kwenye Agano Jipya kuna kuzungumziwa ubatizo, ni ubatizo unahusishwa na kifo. Si ndio? Ni hapa Yesu anazungumza kuzaliwa. Hazungumzii kifo. Maana ubatizo tunaojua si ni kufa mauti ya Kristo, si ndio? Na kufufuka. Hapa mada ya Yesu ni kuzaliwa kwa maji na kwa roho. Hilo neno kwa maji, kwa roho, tafsiri yake ni born of heaven. Mtu akizaliwa kutoka juu. Maana yake, mchana tutamalizia sehemu ya pili. Yesu anamwambia Nikodemu, mpaka umezaliwa kutoka juu ndipo utaelewa haya. Na matokeo yake anamwambia yako hivi. Matokeo yake ni kama upepo. Upepo unavuma, unauona tu matokeo. Hiyo miti inatikisika. Jamani, mkiona mti si unacheza. Ila mnajua upepo unatoka wapi? Na mnajua unakoenda. Hiyo ndivyo anavyozaliwa mtu wa pili. Anapozaliwa mara ya pili. Maana yake tutayaona matokeo. Mchungaji, yani tutaona mjengo unaisha. Hela zimetoka wapi, zinaenda wapi, we don't know. Matokeo ndicho anachopewa ujumbe Nikodemu. Na ndio maana baada ya Nikodemu kuelewa akatulia. Yesu anapokufa, anafufuka, anapaa mbinguni. Nikodemu ametunzwa kama hazina. Anakwenda kujitoa mali yake yote. Anawasapoti wanafunzi wa Yesu. Anawapa hela, anawawezesha, wanasonga mbele. Limetimia. Lilitimiaje? Yesu alimwambia kama Musa alivyomuinua nyoka jangwani, ndivyo na mwana wa Adamu atakavyofanya nini? Akiinuliwa tayari. Na Yesu alikuwa anazungumza falsafa ya kifo chake. Nikodemu alipoenda Kalvari akamuona Yesu amening'inia, falsafa ikakutana na uelewa. Nyoka ameinuliwa. Nikodemu akasema yatosha, nimeelewa. Sasa akatoa kila kitu chake, mwana atape aliyekuwa amejificha sasa anasapoti. Hawaelewi watu, na hiki kisa wengi hawakielewi. Nikodemu hawaelewi ametoka wapi, maana ilikuwa ni encounter ya usiku. Alikutana na Yesu usiku. Na mimi nasema wachungaji, viongozi wenzangu, tuonaneni na watu. Bwana asifiwe. Huko wana maswali, wanaambiwa kabisa wewe njoo ufanye hivi. Until tumewaelezea kubatizwa kwa roho, kubatizwa kwa kimbingu kukoje, ili waingie katika ufalme huu, waingie katika ulimwengu usioonekana, wa kuelewa, pamoja na kwamba maana Nikodemo anaambiwa kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Mpaka tutakapokubali kwamba kuna kinachoendelea kwenye ulimwengu usioonekana, tutakuwa tumeshateseka sana. Ayubu alielewa. Huku duniani anaendelea na maisha yake, yeye na watoto wake. Katika ulimwengu usioonekana, shetani ameenda kuonana na Mungu. Na yote yanatoka pale, yanakuja kuaffect huko. Until tumezaliwa kwa roho, ndipo tutaelewa ni nini kinaendelea. Ndipo utaelewa kwa nini kuna rudio la dhambi ile ile kwenye maisha yako. Kwa nini kuna rudio la kuanguka kule kule kwenye maisha yako. Na hapo ndipo shetani atapata cha mtema kuni. Maana kila mtu atakuwa ameelewa. Na tutakachokiona hatutasubiri tena kuitana kwenye mambo kadhaa, tutaona vitu vimefanyika kama upepo. Upepo unavuma, hatujui unakwenda. Ndipo watu wamemwelewa sasa Mungu, watajitoa na kufanya kwa moyo, kwa hasira ya kwamba hatuelewi, ilikuwa hivi, kumbe tafsiri yake ni hii, kumbe nilinyanyasika hapa, kumbe vita yangu iko hapa, kumbe ukweli wangu ni huu, nikikiliki hapa mambo yanaenda, sasa nafanya. Ni mpaka pale tumeyaona majibu na tumeingia kwenye vita halisi katika ulimwengu wa roho. Kama Nikodemo, hatutaka tuweze kuelewa. Wenzako wakitoka kule wanakuona, maana wakienda kule wanapewa ile spirit, roho ya kishetani wanaipewa na inaona na kuangalia jua anaona. Sikilizeni niwaambie, shetani yupo, wanaona kabisa na anafanya mambo. Na kuna wengine wanakuja ndio wanaotongoza vijana wetu. Anaambiwa kabisa ukipata kijana wa 1 2 3 mwenye hiki na hiki utapata vitu hivi. Kwa radhi ya kugharamikie chochote ili apate zinaa yako, maana ameonyeshwa kwenye ulimwengu usioonekana ya kwamba hivi ni hivi. Kwa hiyo katika ulimwengu usioonekana viko vitu viwili, until umezaliwa kwa roho ndipo utaelewa nini kinaendelea. Niwape kisa kimoja cha mwisho napomalizia. Dada mmoja mahali fulani aliniruhusu kutaja kisa hiki, ni kisa kigumu kidogo, nitakirahisisha. Alikuja tuombe. Anasema, mchungaji, nina changamoto. Kuna changamoto gani madam? Akasema, niko kwenye ndoa mwaka wa 9 sina mtoto. Yuko kanisani anapewa magoli, lakini anahitaji la nani? Hana majibu kwa maswali yake. Sikiliza maswali yake alivyokuwa. Alipokuja ni roho wa Mungu saidia. Nikamwambia, mama, niambie ukweli. Ah, pastor, sina mtoto. Mume wako anajua? Eh. Mmeshaenda hospitali? Ndio. Mmepima? Eh. Imekuwaje? Ah, wameniambia sio mayai yangu yamekuwaje kwaje, lakini hata sielewi. Nikamwambia, sasa kama unajua mbona umekuja? Kuna kitu hicho kilichokuleta, sema. Niambie kuhusu story ya wazazi wako. Mungu ni mwaminifu sana. Bwana asifiwe. Ndio maana nimwambia basi mje tuombe. Nikamwambia niambie story ya wazazi wako. Akapata wasiwasi, akashtuka. Sema, ah, pastor, wazazi, niambie story ya wazazi wako. Sasa kweli mimi baba na mama waliachana, na walipoachana nilienda kulelewa na bibi. Niambie kuhusu bibi yako. Akaanza kulia. Personal encounter. Alipomaliza kulia nikamwambia sema. Sema pastor, nampenda sana bibi. Kwa nini? Bibi alinisomesha wakati baba na mama wamegombana, wameachana, kwa hiyo nilienda kukaa kwa bibi. Nampenda mno mpaka leo. Nikamwambia niambie, hujaniambia kitu ambacho Roho wa Mungu ameniambia unaweza ukakisema. Akalia tena. Alipomaliza kulia akasema, pastor, nimeelewa kwa nini sizai. Umeelewa? Eh, sema. Pastor, bibi yangu nilipokuwa binti ninavunja ungo, alikuwa ananiambia hivi, vile vitambaa nilivyokuwa navitumia nikimaliza kutumia nimpe aende akafunge kwenye shamba la mtama ili ndege wasile. Na hivyo vitambaa viko hata leo. Na yuko mwaka wa kenda kwenye nini? Tulifanya maombi ya kuvunja ile madhabahu, na tunaamini mwakani muda kama huu Mungu atakuwa amempa mtoto. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo yalimpeleka Nikodemo kwa Yesu. Wazee, mchungaji, haya ndiyo mambo watu wameyabeba. Anatamani akute mahali pa kulitua, ila hapakuti. Akipata pa kulitua, huyu mtu unadhani huyu mama akibeba mtoto utamwambia alete sadaka ya shukrani kwa Mungu alichomtendea? Hamna. Kisa kingine, mama mtu mzima amesha staafu, akaja kwa uchungu, mstaafu karibu miaka 3-4, anasema, pastor, unavyoniona mimi na ustaafu wangu ndiye ninayehudumia wanangu.
Ni mshiriki yumo kanisani. Tena mama maarufu. Mimi ndiye nahudumia watoto niliowasomesha wakapata na kazi. Yumo humu. Yumo kanisani. Kwani mama vipi? Hivyo hivyo Roho wa Mungu anafanya makazi yake. Wala sio mimi. Mama, hebu niambie vizuri. Mume wako yuko wapi? Baba alishafariki. Nikamrudisha nyuma, akaniambia sikiza mchungaji, nimeelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio raha ukikutana na Yesu anafungua. Akasema nimeelewa. Mama umeelewa nini? Akasema mchungaji, mume wangu alifariki, lakini nina mashaka alikuwa na kona kona. Kuna vitu nilikuwa sivielewi. Kuna matambiko ya kikwao huenda alikuwa anahudhuria na mimi siyajui. Nieleze vizuri. Pastor, wanangu mwenye nafuu nimemsomesha, amefanya kazi, ila kwa sababu ya ulevi kasimamishwa. Huyo ndio ana nafuu. Watoto wa wenzako wakoje? Wawake walioolewa kwao na huo mume wako? Akasema wako vizuri. Umewauliza wanafanyaje? Ndipo akafunguka mama kwa machozi akasema, Pastor, ni kweli. Nilipouliza kwa mwenzangu aliniambia kisa hiki kwamba kwao na waume zetu hawa ilitokea kipindi fulani kuna bibi yao aliwahi kunyanyaswa na mkamwana wake, na huyo bibi alikuwa ni mganga. Kwa hiyo aliondoka kwa mateso akaenda polini, na wote walikuwa waamini wa hiyo uganga na hayo miungu hayo. Kwa hiyo bibi alipoenda polini kwa mateso akafanya maagano kule, na akawaita walioenda kutambika, walienda. Ila inasemekana mmoja wapo huyu mama wa hawa hakwenda. Kwa hiyo ili kusudi watoto wako wakae vizuri, ni lazima uende ukapay homage kwenye kaburi la yule bibi. Lazima uende ukatambike pale. Na anakuambia wanawake wenzake wote walioolewa, waliopeleka watoto pale, mambo yao yako vizuri na watoto wao wanafanya vizuri. Kasoro yeye ni mshiriki, yuko kanisani. Solution iko pale, aende kwenye kaburi, aje kanisani, maombi. Huyu anahitaji ubatizo wa pili, anahitaji kuonana na Kristo. Hawa ndio watu ambao wapo. Yaani mchungaji nisikilize, hawa ndio watu ambao wapo, na hizi ndizo sababu zimezuia kuamini kwao 100%. Sio kwamba hatuna uwezo wa kumtolea Mungu na kumfanyia mambo makubwa, uwezo upo, ila haya maswali ndio yameholdi hivi vitu. Tunadhani kwa kuviholdi, Nikodemo akadhani akiwa ile heshima, ule vyeo, ule ufarisayo unaweza ukakwench, ukakata kiu alionayo, lakini maskini bado. Mchana wa leo natoa wito wa pekee. Bwana asifiwe. Kutana na Yesu.